Amen. Tusimame tuende kuanza kumwomba Mungu kwa neema na kibali chake katika jina la Yesu. Tumekuja kwa uwepo wa Bwana, tunasema anastahili. Yeye ni Mungu mwaminifu, ni Mungu ambaye anatenda, ni Mungu ambaye ametenda na ni Mungu ambaye atatenda katika jina la Yesu. Watu uandae moyo wako, andaa fikira zako tunapoenda kuombea mwezi wa tatu. Nataka tuweze kuanza na kumshukuru Bwana kwa yale ambayo ametenda kwa maisha yetu katika mwezi ambao umepita. Amekuwa mwema, amesimama nasi. Tunapoomba, una sababu zote za kumwambia Bwana ni asante. Pengine hujapata yale ungetaka, lakini una sababu ya kumwambia Bwana ni asante siku ya leo katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu, fungua kinywa chako, mwambie Bwana ni asante. Asante kwa wema na fadhili zako Bwana. Asante kwa rehema zako juu ya maisha yetu. Asante kwa sababu ya umbali ambao umetuleta Baba. Tumeona mkono wako Baba. Tumeenda safari zetu za mbali na karibu Baba, tumerudi tukiwa wazima Baba. Tumepanda gari, tumepanda baisikeli, tumepanda pikipiki Jehova, tumetembea kwa miguu Jehova, lakini wewe haumetulinda na ajali za barabara. Tunasema ni asanti Bwana. Baba, tunaweza kukiri mbele zako na kusema kama si wewe Bwana uliyekuwa upande wetu leo tungelikuwa wapi Bwana? Kama si wewe ulilinda maisha yetu Jehova, leo tungelikuwa wapi Bwana? Kama si wewe ulitulinda usiku wa manane tukiwa tumelala Bwana, leo tungelikuwa wapi Baba? Kama si wewe ulitulinda Bwana asubuhi na mapema tulipoamka Bwana, tungelikuwa wapi siku ya leo? Enda tu mbele za Bwana, mwambie Bwana, kama si wewe ulikuwa upande wetu, hatujui tungelikuwa wapi. Tunaenda kuomba na kitabu cha Zaburi 124, mahali ambapo maandiko inasema kama sio Bwana alikuwa upande wetu, Israeli na waseme, kama sio Bwana alisimama nasi, Israeli na waseme, leo tungelikuwa wapi wapendwa? Leo ungelikuwa wapi kama sio Bwana aliyesimama upande wako? Biblia inasema kwa kitabu cha Zaburi 124 ya kwamba kama sio Bwana aliyekuwa upande wetu na nasi alikuwa pamoja nasi, Israeli na waseme. Asubuhi ya leo Jehova, tarehe 1 katika mwezi wa tatu, Jehova, tunaanza na kutangaza Bwana kulingana na andiko lako Baba kwa kitabu cha Zaburi 124 Jehova, na mstari wa kwanza Baba, umesema kwa neno lako Jehova, tunakiri pamoja na mzaburi ya kwamba kama sio wewe Bwana uliyekuwa upande wetu Jehova, wakati maadui walituinukia, kama sio wewe Jehova ulikuwa pamoja nasi Bwana, wakati majaribu yaliinuka, wakati mateso yaliinuka, wakati vita viliinuka.
Tumekuja kusema ni asante Bwana, ulituvusha mwezi Februari. Bwana umetuvusha Baba, tukakanyaga Februari. Angalia vile pia Bwana umetembea pamoja nasi katika mwezi wa pili. Bwana umekuwa pande yetu Jehova, umetetea maisha yetu Bwana, umetulinda na mabaya, umetulinda na magonjwa, umetulinda na ajali katika mwezi wa pili Baba, tumeona mkono wako Jehova, tumelala Jehova usiku wa manane Jehova, wakati giza imeingia, wakati hatujielewi Bwana, wakati hata tumejisahau, lakini wewe mlinzi wa Israeli usiyelala wala kusinzia, ukalinda maisha yetu Bwana, ukatuamsha kila asubuhi ya mwezi wa pili Jehova, tangia tarehe 1 Bwana ukatuamsha Baba tukiwa wazima Jehova, ukatuamsha Jehova tukiwa na amani Jehova, ukatuamsha Jehova tukiwa na mikono Baba, ukatuamsha Jehova tukiwa na akili timamu, ukatuamsha Jehova. Ah, Jehova tunasema ni asante kwa neema yako Jehova ambaye ilituamsha Bwana kila siku ya Februari. Tunasema ni asante Bwana, ukatupa pumzi Bwana ambaye tunapumua Jehova, ukatupa hewa safi ambaye tunaweza tukapumua Baba. Tunajua kuna watu wanalipia hii oxygen Bwana, hii hewa tunavuta Baba, kuna wengine wanalipia, lakini wewe Jehova kwa uaminifu wako Baba, kwa wema wako Mfalme, ukatupa pumzi ya bure tarehe 1 Baba mpaka tarehe 28 tumemaliza Baba, mapafu yetu Jehova yakaweza kutoa pumzi, moyo wetu Jehova ukaendelea kudunda Bwana katika mwezi wa pili. Tunasema ni asante Bwana, hatujanunua oxygen Bwana, hatujaenda daktari Bwana, hatutumii mashini Bwana, tunasema ni asante Bwana kwa uhai ambao umetupa Bwana katika mwezi wa pili. Jehova umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema Jehova. Tumetoka manyumbani mwetu, wengine tumeenda sokoni, wengine tumeenda biashara, wengine tumeenda makazini, wengine tumeenda safari na tukarudi salama Bwana. Tunasema ni asante, umetulinda Baba, tumevuka barabara, tumevuka reli, tumevuka mitaa, tumevuka mitaro Baba, tumepita mahali ambapo wengine walimalizikia Bwana. Tumevuka barabara ambao wengine walimalizikia, tumevuka Baba, tumeenda Baba, tunaenda na tukarudi salama Baba, tunasema ni asante kwa ulinzi wako Bwana ambao umetulinda nao Jehova, barabarani tukitembea Bwana umetulinda Bwana, umetulinda na ajali za pikipiki, umetulinda na ajali za baisikeli, umetulinda na ajali Baba, tunasema ni asante Bwana. Ambia tu Bwana ni asante, usinyamaze. Wewe ambaye uko hapa na unanisikia, ambia Bwana ni asante, ambia Bwana ni asante, ambia Bwana ni asante. Kuna wengi kama wewe na kama mimi ambaye walianza safari za asubuhi wakiagana kwa manyumba zao wakisema tuonane jioni, lakini jioni haikufika, hawakuonana tena. Lakini wewe tazama, Bwana amekuwa mwaminifu. Hata ile tunaona kando yetu ni hatari, wengine wanaweza malizikia pale, lakini Bwana hakuruhusu ukamalizikie kwa reli. Tumepanda magari, tumeenda Nairobi na tumerudi. Wapendwa, barabara zina mambo, wengine wanamalizikia kwa barabara kama zile tumepita, lakini Bwana ni mwaminifu, ametulinda Jehova. Tunasema ni asante Bwana, umetulinda, tumevuka barabara Bwana, hata magari mengine hatukuwa tumeyaona, lakini wewe ukatulinda. Tunasema ni asante Bwana kwa ulinzi wa barabara, kwa usafiri wote tumekuwa nayo katika jina la Yesu. Bwana umelinda watoto wetu, tumewaachilia asubuhi wakienda mashuleni Bwana, wameenda shuleni asubuhi na mapema, wameshinda shuleni Bwana. Umetulinda Baba, umelinda watoto wetu, tunasema ni asante Bwana. Baba, tunaelewa na kufahamu kuna wazazi ambao Achilia watoto waende mashuleni Bwana, wakapigiwa masimu wakaambiwa harakisha, kuja kwa haraka, kuna jambo limefanyika. Mzazi anapofika shuleni anapata mtoto yule aliyekunywa chai naye, aliyeagana naye asubuhi akiwa ameaga. Ah, Jehova ni asante, umelinda watoto wetu Baba, tumewaachilia, wengine tumewaachilia asubuhi na mapema, kungali bado kuna giza, wengine wameanza safari wakati kunanyesha. Bwana, umetulindia watoto wakienda mashuleni Bwana. Asante Baba kwa kulinda watoto wetu wanapoenda mashuleni Bwana. Wamevuka mitaro ambaye maji ingewabeba, wamevuka mahali pana stima ambazo zingewamaliza, wamevuka mahali ambapo kuna mateleza Bwana, wangeweza kuumia, lakini Baba tunarudi tarehe 1 mwezi wa 3, tunasema ni asante kwa kulinda watoto wetu katika jina la Yesu. Wameenda mashuleni Bwana, wameshinda na walimu wao Bwana. Kuna watoto wengine wamekuwa mashuleni Bwana, wanapoadhibiwa Bwana, wengine wakaanga wakaga, watoto wengine Bwana wakiwa mashuleni Bwana, manyumba yameanguka yakamaliza watoto wengine Jehova, kwa hizo shule wameangukiwa na mawe wakamalizika Bwana. Wengine kwa hayo mashule Bwana, mitaro ikatokea ikamaliza watoto wao, lakini wewe ni mwaminifu, umelinda watoto wetu. Tunasema ni asante, tunasema ni asante, asante Jehova kwa kulinda watoto wetu. Wameenda salama shuleni, wamerudi nyumbani salama. Jehova ni asante kwa kulinda watoto wetu. Asante Baba, umetulindia watoto hawajapatana na wabaya. Wengine Bwana, watoto wakiwa wanaenda mashuleni wamekuwa hijacked Bwana. Wengine watoto wanapoenda mashuleni wameibiwa Jehova, wengine wametekwa nyara, wengine hata wamenajisiwa wakiwa wanaenda mashuleni, lakini wewe ni mwaminifu, umelinda watoto wetu, hakuna mabaya imewapata Baba. Jumapili ya leo tunapoanza mwezi mpya, tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana kwa kulinda watoto wetu Bwana. Ah, Jehova, nani kama wewe anayeweza kulinda watoto wanaotoka Mikuru, wanaotoka mitaa ya Mukuru kwa Yaba Bwana, mahali ambapo mioto yanaweza yatokea, mahali ambapo hatari yoyote inaweza fanyika, lakini wewe ni Bwana umelinda watoto wetu. Tunasema ni asante Bwana. Baba, ni asante Bwana, umetupa vyakula, tumekula, tumekunywa Baba, tumepata mavazi na sisi wenyewe kuvaa. Hata watoto wetu Bwana wameweza kwenda shuleni wakiwa hawajararukiwa, wameenda mashuleni Bwana wakiwa na viatu Jehova. Ah, Jehova ni asante kwa kutukirimia baraka zote ambazo umetupa. Tumeweka chakula hata mbele ya watoto wetu Baba, tumeweza kuwalisha, tumeweza kuwapea chai Baba, tunasema ni asante, maana Baba tunajua kuna watoto ambao wanaweza kuwa Bwana wanahangaika Jehova, hawana kitu ya kukunywa, hawana kitu ya kula Bwana, lakini wewe Mfalme umetulindia watoto, umetujalia Bwana, tumepata jambo ya kuweka mbele ya watoto wetu. Baba tunashukuru Baba, tunasema ni asante Baba, tunasema utukuzwe. Asante kwa yale yote umetenda Bwana katika mwezi wa tatu, mwezi wa pili Bwana. Asante kwa wema na fadhili zako ambazo zimetufuata Bwana katika mwezi wa pili Bwana. Asante kwa mkono wako wa nguvu ambao umekuwa juu ya maisha yetu Bwana. Asante na kwa sababu hili kanisa Baba, tunashukuru Bwana kwa yale umekuwa ukifanya kwa hili kanisa Baba. Umeendelea kulinda watu wako, umeendelea kutetea madhabahu haya, umeendelea Bwana kuonekana kwa madhabahu haya Bwana. Tumeona nguvu zako, umetuongoza, umetuongeza Bwana, Umeleta washirika Bwana katika madhabahu haya Mungu, tumeona watu wakiokoka, tumeona maisha ikibadilika. Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako Baba, katika jina la Yesu. Baba, tunashukuru pia kwa sababu ya mwezi huu tumekanyaga. Baba, kwa imani tunashukuru. Asante kwa yale umetuandalia katika mwezi wa tatu Baba. Asante kwa yale umetushikia Bwana, kama binafsi Jehova, kama kanisa Baba, kama familia Jehova Bwana, kama community Bwana, tunakushukuru Jehova kwa baraka zote umetuwekea katika mwezi wa tatu Bwana. Baba, tunapoikanyaga tunakanyaga na shukurani, tunakanyaga na kusema asante Bwana, ni asante, maana wiki hii na mwezi huu Jehova tutakuona maishani mwetu, tutaona wema wako, tutaona fadhili zako, tutaona mkono wako Baba, tutaona ukitutetea Bwana. Utukuzwe na hata ubarikiwe katika jina la Yesu. Father, we thank you. We bless you, Lord. In Jesus' name. Amen.